Mahali pema peponi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametoa magari mapya matatu ya kubeba wagonjwa kwa wabunge watatu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuwasaidia wananchi wa maeneo yao ya ubunge. Tupate taarifa zaidi.
Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi amekabidhi magari hayo aina ya Land Cruiser Hardtop kwa niaba ya Rais jijini Dar es Salaam kwa mbunge wa Nkasi Kaskazini mkoa wa Rukwa Ali Kesi, mbunge wa viti maalumu mkoa wa Tabora Munde Tambwe na mbunge wa viti maalumu mkoa wa Shinyanga Lucy Mayenga. Akizungumza baada ya makabidhiano hayo, Balozi Kijazi amesema Rais Magufuli ametoa magari hayo baada ya kuguswa na kilio cha muda mrefu cha wabunge hao waliokuwa wakiombea wananchi wao wapatiwe magari ya wagonjwa na kuwaomba wayatunze ili yafanye kazi ya kuhudumia wananchi bila kujali itikadi za kisiasa.
Mheshimiwa Rais ameamua kuwakabidhi ninyi haya magari na
Huduma kama hii ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM. Kwa hiyo sisi kama serikali kila tunapopata uwezo basi tunasaidia pale tunapoweza kufikia kwa wakati ule. Tunatarajia kwamba yatakwenda kutumika katika maeneo yaliyokusudiwa na yatatumika vizuri. Kikubwa ni utunzaji.
Kwa niaba ya wananchi wa Nkasi na shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais kwa kupata gari hii ya wagonjwa, hasa kina mama kule kwangu Nkasi, wajawazito, huduma inakuwa ni mbali sana, kilomita 100 mpaka kilomita 120. Kusema kweli nashukuru sana, hii imekuwa kama nyota ya jaha kwa wanankasi.
Mimi kama mbunge wa wanawake wote wa mkoa wa Tabora, kwa niaba ya wanawake wote wa Tabora, namshukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutukumbuka, lakini Mungu ampe afya, aendelee kuwafanyia kazi wa Tanzania wote kama leo hii alivyotukumbuka wanawake wa Tabora na wananchi wote wa Tabora kutupa gari la wagonjwa. Hii kwetu ni kitu kikubwa sana, tunampongeza na tunamshukuru sana.
Kwa kitendo hiki ambacho amekifanya kwa wananchi na hasa wakina mama wa mkoa wangu wa Shinyanga, mimi kama mwakilishi wao, mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Shinyanga, kwanza ninasema ninamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais, anaendelea kutekeleza yale ambayo anayaamini na anaendelea kuonyesha upendo wake mkubwa sana kwa wananchi wetu kwa vitendo.
Kutoka